Simba ni jioni nzuri iliyotulia, siku ambayo tumekuwa na mvua ya kutosha Dodoma, siku ambayo tawi letu la Mjengoni linawakaribisha wabunge ambao ni wanachama, wapenzi na mashabiki wa Simba. Kwa hiyo na mimi nijiunge na makusudio hayo kwa kuwapongeza sana waheshimiwa wabunge wote, wapenzi wa michezo ambao wamechaguliwa, lakini kipekee wapenzi wa klabu ya Simba. Hongereni sana. Katika kujipongeza wabunge ambao tumechaguliwa, hatuwezi kumsahau mwenzetu ambaye tumekimbia naye katika uchaguzi huu mkuu uliopita, naye si mwingine bali ni kiongozi wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tunampa hongera nyingi kwa kuchaguliwa kwa kura nyingi za record ambayo haijapata kutokea kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ahadi yetu kama wanasimba tunawaambia tutampa zawadi ndani ya miaka hii mitano, zawadi ya ubingwa wa kombe la Afrika. Ningependa waheshimiwa wabunge, kupitia sisi tuliojumuika hapa na wenzetu ambao hawajafika, lakini ni waheshimiwa wabunge kwa ujumla, kuwaasa kwamba katika shughuli zetu katika majimbo tusiweke mbali sana swala la maendeleo ya michezo. Iwe ni moja ya ajenda yetu muhimu. Wapiga kura wetu wengi sana utawakuta kwenye viwanja vya michezo. Ni wapenzi wa mchezo na hasa mpira wa miguu. Weka mechi yenye ushindani katika kijiji chochote, uone idadi ya watu watakaojaa jioni hiyo kuangalia hiyo mechi. Ni wengi sana. Hii inaonyesha kwamba taifa la Tanzania sisi ni wapenzi sana wa michezo na hasa mpira wa miguu. Basi kwa vile Watanzania wengi wanapenda michezo na hasa mpira wa miguu, hebu tuuboreshe basi, tukuze mchezo huu wa mpira ili uwaburudishe Watanzania, uwape furaha. Haiwezekani tuwe na taifa ambalo kila siku tunaongelea siasa, kila wakati iwe ni upinzani wa vyama na kadhalika. Watu wamepigwa juzi kwenye uchaguzi mkuu, mambo yameisha. Sasa hivi tuongelee soka na maendeleo mengine, au sio jamani? Na kazi hiyo ni lazima sisi wabunge tuifanye. Niwashukuru sana na kuwapongeza benki ya Equity. Ni benki inayofanya vizuri. Hongereni sana mwenyekiti wa bodi na mtendaji mkuu wa Equity Bank kwa utaratibu ule wa vitambulisho na kadhalika ambao mmeufanya, vitambulisho vya wanasimba na programu nyingine ambazo mnazofikiria kuzifanya siku zijazo katika kuikuza na kuiboresha timu ya Simba. Tunasema asanteni sana. Lakini pia tunawashukuru sana bodi ya Simba chini ya mwenyekiti wa Mo, jinsi ambavyo mnajaribu kufanya transformation, mabadiliko, mageuzi makubwa katika timu ya Simba kwa lengo la kuwa timu bora zaidi nchini, na lengo letu kubwa zaidi ni kwenda next level ya kuwa klabu mojawapo bingwa kabisa katika Afrika nzima. Na hili lengo linafikika, linakamatika, inawezekana. Maana ukijiwekea lengo lazima uweke lengo kubwa, huwezi kuweka kalengo kadogo kadogo hivi. Kwa hiyo tunawapongeza sana. Changamoto mnazokutana nazo ni jambo la kawaida, mambo mengine ni mazoea tu. Kwa mfano, tunaye CEO wa kwanza kabisa mwanamke katika nchi yetu, dada yetu Barbara. Hongera sana, usife moyo. Ukiwa wa kwanza utapata matatizo, tatizo la kukubalika, Lakini ni sehemu ya mchakato. Ukitazama mahudhurio ya watazamaji wapenzi kwenye viwanja vya mipira hivi sasa Tanzania, wanawake wamezidi kuwa wengi, wanazidi kuwa wengi, wanazidi kuwa wengi by the day. Na hili ni jambo jema, na ni washabiki kweli kweli, ni wapenzi kweli kweli, na wanashangilia hasa. Ni sehemu kabisa ya kundi kubwa la wapenda michezo ambalo linaibukia na linakuja. Na wale unawaona viwanjani ni wachache tu, wanaokuwa majumbani wanaangalia kupitia TV ni mamilioni ya wanawake wa Tanzania. Kwa hiyo upande huo pia tuufanyie kazi ili mashabiki wengi zaidi akina mama, wadada waweze kwenda katika viwanja na kuburudika wenyewe kuona mpira live. Hilo linawezekana kama usalama utazidi kuwa mkubwa viwanjani, matusi yatapungua na mambo mengine ya ovyo ovyo, ila ushangiliaji, ushindani na nini kawa ndio jambo ambalo linatawala ndani ya viwanja vya michezo. Kwa hiyo niwapongeze sana Simba na tuendelee na utaratibu huo. Tuna malengo mengi kama ambavyo Mo ametueleza hapa, lakini tulio wengi tunataka lengo moja kwanza, halafu mengine yanafuata baadaye. Sisi tunachotaka wale watani zetu wale, habari ya draw waione dirishani. Jamani, safari ijayo si wapigwe? Safari ijayo wapigwe? Hivi Yanga wataweza kweli wakishindana nasi? Hata wakiungana? Makofi kwa Simba.
Wataweza kweli?
Kwa kweli nimesimama hapa kuwapongeza kamati ya tawi letu kwa kuandaa hafla hii pamoja na wadau waliosaidiana nao, na tunakupongeza sana Mwenyekiti Mo pamoja na management akina Mulamu Nghambi ambao mmekuja na wenzenu kujiunga nasi hapa Dodoma, na pia waheshimiwa wabunge ambao tumekuja kuungana nanyi. Tunajua baadhi ya hujuma ambazo zinafanyika, lakini ni sehemu ya game, kwa sababu sisi ni next level. Tutaweka sawa baadhi ya haya mambo, hakuna tatizo, ili kuwapa Watanzania mpira burudani ambao kwa kweli ni mpira wa afya, wa ushindani, utakaosaidia kukuza soka la Tanzania ili katika Afrika na sisi tuweze kutambuliwa vizuri. Baada ya maneno hayo, naomba niwashukuruni sana tena kwa mara nyingine na kusema kwamba matarajio yetu ni kwamba tutakaposhiriki kwenye kombe la Afrika, baadhi ya waheshimiwa wabunge ambao ni mashabiki wa Simba watakuja katika baadhi ya mechi hizo kimataifa huko nje kwa kujigharamia wenyewe, kuipa nguvu, kuipa tough timu yetu ili kuhakikisha kwamba inakwenda mbali, na hasa baada ya corona kuwa itakuwa imepungua katika baadhi ya mataifa ya Afrika. Nawashukuruni sana, asanteni sana. Kwa niaba ya wabunge wote nasema asanteni sana, asanteni sana.